Mlete kwenye darasa letu. Darasa letu lina msichana mrembo sana na kuna mwalimu mkali sana ambaye angekuruhusu ufanye kila kitu kama vile kumchuna mwenzako, uibe, uharibu hewa, lakini kwenda choo hangekuruhusu. Siku moja Mkenya alikuwa ameshikwa na haja, alivumilia sana mpaka wakati kengele cha chakula mchana ilipolia. Kengele ilipolia, alikimbia mbio sana mpaka kwa vyoo vya wasichana. Alipofika pale, vyoo hivyo vilikuwa vimejaa. Mabibi na mabwana, unajua nini kilifanyika? Alikimbia mbio mpaka kwa vyoo vya wavulana. Alipofika pale, vyoo hivyo vilikuwa vimejaa. Akafikiria na kukimbia mbio sana mpaka kwa vyoo vya walimu. Alipofika pale, vyoo hivyo vilikuwa vimejaa. Mabibi na mabwana, Mkenya aliangalia katika mkono wake wa kulia, aliona chumba ambacho kilikuwa karibu na nyumbani kwa mwalimu wao. Alikimbia mbio sana. Alipofika pale, kumbe chumba hicho kilikuwa chumba cha mwalimu wa darasa. Alishtuka na mara tukasikia parapata parapata. Tangu siku hiyo Mkenya aliogopa kuja shuleni eti kwa sababu ya aibu aliyopata siku hiyo. Lakini sisi tunamwimbia na kumuhimiza aweze kurudi shuleni kwa sababu ya bado msichana mrembo sana na ana wakati wa kusoma. Bi Kefa Juma na watangazaji wengine wote na Bi Baraza, tafadhali simameni tumwimbie Mkenya. Bi Kefa Juma, tafadhali